Moja kati ya story ambayo imesumbua sana kwenye mitandao ya kijamii kwa siku za hivi karibuni ni muunganiko kati ya Wema na mpenzi wake Whozu kuonekana kama kuna hitirafu hivi kati yao. Of course hawa watu kwa sasa huenda hawako sawa kwa kile ambacho kinadaiwa, hawa watu wamegombana. Kwenye birthday ya Whozu, Wema hakuweza kumposti kabisa Chibaba kama alivyozoea kumuita, lakini pia Whozu akimuita Wema Chimama. Of course ilikuwa ni birthday ya Whozu ndo jambo lilipotokea, yani imekuwa baraka lakini pia imekuwa si njema sana kwa mahusiano yao kwa sababu Wema na Whozu hawako poa hadi muda huu. Moja kati ya video ambayo inaonekana hapa ni kwamba Wema alikuwa mahali, so tulijaribu kuongea naye kuweza kujua jinsi gani hali ya mahusiano yake, lakini pia hali ya afya yake kwa kile ambacho kinadaiwa alipigwa na Whozu. Ameshindwa kujibu kabisa kwa sababu moja, mbili, tatu ambazo zinatokea, lakini pia hakutaka kujibu kwa sababu pengine atachafua hali ya hewa, lakini pia kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ameshindwa kuongea vitu vingi sana. So nategemea atuambie kitu gani ambacho kinaendelea kati yao yeye na mpenzi wake, yani Whozu. Of course Wema na Whozu wameingia kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana, na Wema alionekana mwenye furaha sana kwenye mahusiano yake hayo, kwa sababu pia Whozu alipotoka aliacha mahusiano, lakini pia familia, ana mtoto wake kwa Tunda, ametoka akaenda kwa Wema na walikuwa na furaha sana, na wakajipa majina Chibaba na Chimama. Ni majina ambayo yametrend sana. We know that kwamba hata wewe mwenyewe kwenye mahusiano yako umekuwa ukitumia kumuita mpenzi wako hivyo kama mimi, au sio? So kuna kitu ambacho kinaendelea kwa sasa, Wema na Whozu wamegombana, lakini kubwa zaidi ni kuonekana kwamba Whozu alimpiga Wema kwa sababu ya Wema alionyesha wivu kwa Whozu. Of course ni mambo ya kawaida sana kwenye mahusiano, na wewe kama upo kwenye mahusiano utakuwa unaelewa mpenzi wako akipigiwa simu na mtu ambaye unadhani wewe ni mpenzi wake, yani inakuwa situation ngumu sana. Ndio ilichomkuta Wema bwana. Moja kati ya sehemu ambayo walienda pamoja kwa ajili ya picha za photoshoot, Wema bwana alimuona Whozu amepigiwa simu and aliona ni simu ya mwanamke. Sasa Wema kama kawaida yao wote simu zao wamekuwa wakishikiana, maana ni simu ya Wema ni ya Whozu, lakini pia ya Whozu ni ya Wema. So aliiwahi ile simu aone anaongea na nani. Sasa Whozu kwenye kuvuta ni kuvute, ikaonekana amepanic kile kitu ambacho kilikuwa kinaendelea pale, na guess what, ilikuwa ni sehemu ambayo watu wengi walikuwepo, walikuwa watu mbalimbali. So Whozu alionekana amechukizwa na kuanza kumpiga makofi Wema. Sasa hapa alikuwa anajitahidi kuweka sura ya furaha, lakini moyoni mwake anaonekana na maumivu sana kwa kile kitu ambacho kinaendelea kwa sasa. Hawa watu wawili hawako pamoja, na tunafahamu Whozu alihama nyumbani kwake na kuhamia kwa Wema. Sasa huu karibu tunauona wapi ndugu zangu? Ile kapo ambayo ilikuwa ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ndo hivyo tena. Inawezekana hawatakuwa pamoja kwa sababu hiyo ya Wema kupigwa na Whozu. Na tunajua wanawake wengi wamekuwa wakichukia tabia za kupigwa. Sasa Wema ni malkia wa Tanzania, yani Tanzanian sweetheart. Unampigaje kwa mfano? Sasa watu wameenda mbali sana kwenye comment hapa, wananiambia ambacho walitaka kukifahamu kwa Wema. Moja kati ya comment ambayo nimekutana nayo hapa inasema Wema speak something. Huyu ni shabiki yake anatamani ajue kitu ambacho kinaendelea, lakini Wema tunafahamu amesema mwenyewe amefunga, so hawezi kuongea chochote. Lakini comment nyingine inasema very fine. Mwingine akasema are you okay? Akaeka na X mara 12, yani anamuuliza Wema are you okay? Anasema katika mapenzi busara ni kuachia akiba ya maneno. Usiwe kama diva, hauwezi kuijua kesho yako, anamwambia Wema. Mwingine anasema hawezi achana naye. Mwingine anasema ila alishasemaga anapenda kupigwa kwenye mapenzi. Huyu ni shabiki anasema, anamnukuu Wema cause alishawahi kusema kitu kama hicho. Mwingine anasema mimi swali langu, Whozu alifikiaje usoni ulivyo mrefu hivyo na alipanda kwenye kisturi? Mwingine anasema kuna kipindi fulani hivi Wema alipoteza thamani yake, ila baada ya kuwa na Whozu hekima ilianza kurudi siku baada ya siku. Awe makini na washauri wake wanampoteza. Mwingine akasema ila Wema bwana, Kuna watu wanapigwa na kupigwa tena na bado wapo kwenye mahusiano. Vitu vingine ni kujiaibisha. Yaani kuna time unakera. Utaachana na wangapi bwana dada? Nyie kuna watu wanapigwa, wanaumizwa ila watu bwana. Anamshauri dada yake abaki kwenye mahusiano yake ambayo yuko nayo sasa hivi. Mwingine anasema mimi swali langu, Whozu alifikaje usoni? Of course hii ni comment ambayo imejirudia. Mwingine anasema alafu hakunaga mwanaume anampiga mwanamke bila kosa lolote lile. Hakuna yani, wanaume ni viumbe poa sana, ila ukimvuruga na kuvuruga. Kajambo kakumaliza ndani basi mitandaoni. Sijui atakuwa lini huyu dada. Hizi ni baadhi ya comment ambazo nimekutana nazo hapa kwenye hii video. Of course Wema hajasubutu kuongea chochote, na tunafahamu haya ni mambo ambayo yanaendelea kati yake na Whozu, na huu ni mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, so aliweka subira na amesema kwamba atakuja kuzungumza na sisi mambo yote ambayo yanaendelea kati yao. Tutegemee mahusiano yanarudi tena kati ya Chibaba na Chimama, au wewe unaonaje? Ni wakati wa Whozu kuendelea na harakati zake au Wema kuendelea na harakati zake? Dondosha comment hapo, utakuwa umetisha sana. Mimi si mwingine ni yule yule your boy Emma Tris. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii at Bongopod pale Instagram, Facebook pamoja na TikTok, utakuwa umetisha sana. Bila kusahau kusubscribe, kulike, lakini pia dondosha comment yako, utakuwa umetisha kinoma noma.